Anyanda sio nini nani, ukawa unasikia wimbo unaimba lakini wewe uimbi. Unajua hilo?
Sawa sawa.
Ile nani ina tabia kukaa kwenye kichwani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe ni producer wa nyimbo za labda za kimila, ukashangaa unakwenda kwenye Bongo Flava, unaenda kukutana na mziki ambao una mahadhi fulani ya kile unachokifanya.
Sawa.
Kwa hiyo amefanya kitu vizuri cha kutenga kwamba hii nitashughulika na masuala ya kimila, hapa nitashughulika na masuala ya gospel, huku nitashughulika na masuala ya Bongo Flava.
Mhm. Sawa sawa.
Mimi nimpongeze sana producer wako bwana. Hebu tumpigie makofi kidogo producer wako. Amejua hasa nini ambacho kinapaswa kufanywa kwenye mziki wa kizazi cha sasa hivi. Lakini pia naamini ndio producer ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye nyimbo za kimila eti.
Ah, mi mwenyewe namkubali.
Unajua kwa nini?
Eh,
Mi kuna baadhi ya nyimbo ambazo nimezisikiliza kwenye kwa mfano kwenye kampeni.
sawa.
Sijawahi kufikiria kwamba eti Be Faster ndio amefanya hizo nyimbo.
Hamna, ni yeye mwenyewe.
Hizo nyimbo zilikuwa zapigwa kampeni Mwanza huko sijui wapi yani. Alafu baadaye nakuja kuona kumbe hizi nyimbo zimefanywa na Be Faster.
Mm.
Sikuamini yani. Kuna wasanii wakubwa sasa hivi wanapanda.